Kufuatia kuibuka kwa machafuko ya kisiasa katika karne ya 17 baada ya wabunge kumpinga mfalme Charles wa kwanza, aliyetawala mwaka 1625 hadi mwaka 1649, ambapo maasi hayo yaliongozwa na Oliver Cromwell. Nyumba ile iliuzwa kwa mkataba wa kulipia kodi na kununuliwa na bwana mmoja aliitwa George Downing. Hapa sasa ndipo jina Downing likaanza kutumika rasmi. Ilikuwaje? Ilikuwa hivi, ilipo jengo la ikulu ya leo ya namba 10 Downing Street ilianza toka mwaka 1682, ambapo bwana George Downing, tajiri na mfanyabiashara mkubwa jijini London kipindi hicho, alinunua nyumba na kiwanja mali ya familia ya Knyvett na kuanza kujenga majengo kwa ajili ya kupangisha, yaani estate apartments. Mwanzo akajenga nyumba sita zenye kupendeza. Kufuatia hilo mtaa huo ukapewa jina la Downing kufuatia jina la mmiliki wa nyumba hizo. Pakazoeleka eneo hilo kuwa ni Downing, kurejelea jina la tajiri George Downing. Mnamo mwaka 1682 akamwajiri mhandisi Sir Christopher Wren kujenga nyumba ya gorofa na kubomoa nyumba tatu za chini. Kati ya mwaka 1682 hadi mwaka 1684, nyumba hiyo ya gorofa ikakamilika na kuwa nyumba ya kwanza ya gorofa tatu kujengwa eneo hilo. Maana awali zilikuwa nyumba za chini na gorofa mbili tu. Hivyo jengo hilo ndiyo likawa jengo la kwanza kubwa na la kuvutia. Jengo hilo ndiyo baadaye likaja kuwa namba 10 Downing. Lakini kwa kipindi hicho lilijulikana kama namba 5 Downing. Baadaye zikajengwa nyumba 20 mahali hapo na kuifanya nyumba hiyo kubwa kubadilishwa namba na kuitwa namba 10. Mmiliki wa nyumba hizo alijenga kwa ajili ya kuzipangisha na alipangisha watu maarufu jijini London kama Yarmouth aliishi namba 10 kati ya mwaka 1688 na mwaka 1689. Na kufuatiwa na Lord Lansdowne aliyeishi namba 10 Downing kutoka mwaka 1692 hadi mwaka 1696 na Earl wa Grantham kutoka mwaka 1699 hadi mwaka 1703. Mkazi wa mwisho kama mtu binafsi, yani mpangaji, kwenye jengo la namba 10 Downing alikuwa bwana Henones, aliishi hapo mnamo mwaka 1730. Baada ya hapo jengo hilo likanunuliwa na serikali ya mfalme George wa pili kufuatia malalamiko ya mwanaye kuwa eneo hilo mlango wake unaangalia dirisha la chumba chake cha kulala, hivyo kumfanya kupoteza utulivu. Baada ya mfalme George wa pili kununua jengo hilo akaligawa kwa Sir Robert Walpole ambaye alishikilia cheo cha bwana wa kwanza wa hazina, yani First Lord of Treasury, na waziri mkuu wa kwanza wa Uingereza. Ikumbuke kwamba Sir Robert Walpole ndio mtu wa kwanza kuanza kutumia cheo cha waziri mkuu wa Uingereza, na kipindi cha mfalme George wa pili ndio nafasi ya waziri mkuu ilianzishwa kutoka ile ya awali ya kuitwa Chief Lord of the Royal. Ila kuna kitu nataka uelewe hapa. Licha ya Sir Robert Walpole kutambulika kama ndiye waziri mkuu wa kwanza wa Uingereza, hakuwahi kutumia cheo au jina la waziri mkuu, badala yake alikuwa akiitwa First Lord of the Treasury. Rasmi cheo cha waziri mkuu kilianza kutumika rasmi na kutambulika kikatiba mnamo mwaka 1905 wakati wa utawala wa waziri mkuu Henry Campbell Bannerman. Huko mwanzo wasaidizi na jemedari mkuu wa mfalme waliitwa Chief Lord of the Royal. Nafasi hii ilianzishwa na mfalme John wa kwanza mwaka 1250. Baadaye miaka 1470 wakabadilisha nafasi hiyo na kuwa First Lord of the Treasury na kisha waziri mkuu, Prime Minister. Turejee kwenye jengo la namba 10 Downing. Mfalme George wa pili baada ya kumpatia Sir Robert Walpole jengo hilo kama zawadi. Lakini Walpole alikataa kupewa jengo hilo kama zawadi ya kibinafsi, badala yake alimwomba mfalme alifanye jengo hilo kama makazi rasmi ya First Lord of the Treasury. Toka hapo mpaka sasa utamaduni huo umeendelea mpaka sasa wa jengo la namba 10 Downing kuwa makazi rasmi ya mawaziri wakuu wa Uingereza mpaka sasa. Pia jina Downing limebakia kuenzi muasisi wa jengo hilo na mtaa huo mpaka sasa. Sir Robert Walpole alianza kuishi kwenye jengo la namba 10 Downing tarehe 22 Septemba mnamo mwaka 1735. Alipohamia hapo Walpole alianza kulifanyia mabadiliko jengo hilo.
Kwa kuajiri mbunifu William Kent ambaye alianza kulikarabati na kupata mwonekano unaonekana mpaka hivi leo. William Kent alifanya kazi kubwa kwenye ukarabati wa jengo hilo. Kwanza alianza na kuziunganisha ghorofa mbili. Kisha lango kuu la kuingilia akalielekeza lilielekea kwenye barabara ya mtaa wa Downing badala ya kuelekea kwenye jengo la walinzi wa mfalme wajulikanao kama walinzi wa farasi. Na pia barabara ya Downing ikawa ndio njia kuu ya kupita kwenye jengo la namba 10 Downing Street. Nyuma ya jengo hilo la Downing, Kent alijenga vyumba vipya vya kupokelea wageni muhimu. Na akajenga ngazi isiyo ya kawaida yenye pande tatu, ambayo ngazi hiyo bado ni moja kivutio cha jengo hilo. Toka hapo mpaka leo jengo la namba 10 Downing ndani ya mtaa wa Downing Street umekuwa makazi rasmi ya mawaziri wakuu wa Uingereza. Japo kuna mawaziri wakuu wanne waligoma kuishi kwenye jengo hilo. Maboresho na huduma za jengo la namba 10 Downing Street. Jengo la namba 10 Downing liliunganishwa na huduma ya maji moto na mfumo wa maji mwaka 1877 chini ya Waziri Mkuu Benjamin Disraeli. Jengo la namba 10 Downing Street liliunganishwa na umeme rasmi mwaka 1894 na kwa mara ya kwanza ikaunganishwa na huduma ya simu mwezi uliofuata ya mwaka 1894 chini ya Waziri Mkuu William Gladstone. Mwaka 1902 kwa mara ya kwanza Waziri Mkuu wa Uingereza kaanza kutumia gari rasmi na kupewa dereva rasmi wa kumwendesha. Toka hapo waziri mkuu atapaswa kuchagua kampuni ya gari atakayotumia kwa kipindi chake cha waziri mkuu, ila sharti tu kampuni hiyo iwe ya Kiingereza, kama vile Humbers, Rovers, Daimlers au Jaguars. Mnamo mwaka 1937 jengo la namba 10 Downing likawekewa mfumo wa kuingiza joto. Mwaka 1963 jengo la Downing likafanyia ukarabati mkubwa wa maboresho ya mifumo ya utambuzi na ya kisasa zaidi. Mwaka 1982 jengo la namba 10 Downing likaunganishwa na mfumo wa mawasiliano na ikulu ya White House chini ya Waziri Mkuu Margaret Thatcher. Mwaka 1982 jengo la Downing likawekewa kompyuta ya kwanza, yani microcomputer, na kufungiwa mfumo wa kuchapisha nyaraka unaojiongoza, yani microfilm reader, kwa mara ya kwanza. Mwaka 1983 jengo la Downing lilifanywa ukarabati na watumishi wote kuunganishwa na mfumo wa kompyuta. Mwaka 1990 mfumo wa kuendesha vikao kwa njia ya video uliunganishwa kwa mara ya kwanza. Mwaka 2005 kwa mara ya kwanza, makazi ya waziri mkuu namba 10 Downing iliweka hadharani email account ambayo inaruhusiwa kwa raia wa Uingereza kuwasiliana na waziri mkuu wao. Mwaka 2008 jengo la namba 10 Downing wakaanzisha online TV station inayoitwa Namba 10 TV. Hii ndio namba 10 Downing Street, makazi ya waziri mkuu yenye ushawishi mkubwa duniani. Na huo ndio mwisho makala hii. Mwandaaji ni Comrade Mbwana Liamtu, mimi naitwa Ananias Edgar.